Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ama ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu ambacho ni Al-Adab Unwanu Saada cha Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Sindi. Na bila shaka tumekuwa tuko tunazungurukia katika nukta yetu ya kwanza ambayo ni anwa'ul adab. Ndiyo nukta ambayo tumekuwa bado tungaliki kwayo kwa kuimalizia ili tuende kwenye nukta nyingine. Anasema Sheikh, tulikuwa tunafika kwenye nukta ambayo inasema wa hadhihi al-adab alkarimatu samiyatu mustamidatun min jihataini. Hii adabu tukufu asamia ay alaliya, ya hali ya juu, mustamidatun min jihataini au mustamadatun min jihataini, inategemewa kunako la mustamidatun min jihataini, inajisigamisha kwenye vitu viwili. Adabu inashikamana au inajishikiza kwenye vitu viwili. Bimaana adabu ukiitaka utaipata wapi? Wapi ambapo twende tukajifundishe adabu njema? Ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mina shar'i alhanifi, katika sheria tukufu. Adabu ukiitaka utaikuta kwenye sheria. Ndani ya Qur'ani ni adabu tele. Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama pamejawa na adabu. Ukija kwenye akwali za masahaba, vitendo vya masahaba ni adabu tupu ndizo zilizojaa. Kwa hiyo mahala ambapo ukitaka kujifunza adabu, rudi katika sheria yetu ya Uislamu. Wewe ukiwa kwa Muislamu wa haki, unamfuata Allah na mtume wake na waliotutangulia, bimaana unafuata manhaji salafu salih, lazima uadabike na adabu za kisheria. Uadabike na adabu za kisheria. Mahala pa pili ambapo tunapoitoa adabu, minal urfi, ada, environment. Adabu mahala pengine tunaijifunza kutokana na ada za watu. Mfano, umefika sehemu, hiyo sehemu unakutana wanamume hawana desturi ya kuweka nywele zikawa nyingi kabisa, ndo ada ya hiyo sehemu. Wewe ukienda sasa ukakhalifu ada yao, ukaachia nywele zikawa nyingi, mtu anakuja kukwambia hivi vitu havifai, unasikia mtu anakwambia nipe dalili, nipe dalili ya kuharamisha kufuga nywele nyingi. Hapana, umefanya ukosefu wa adabu kwa sababu umekwenda kinyume na ada ya hiyo sehemu uliyofika kwayo. Kwa hiyo katika adabu ni kufanya kile kitu ambacho kinawafiki ada ya mahala ulipo, ikiwa kwamba ada hiyo itakuwa tu bado haijakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema shekhe, wama tawadaa alayhi an-nasu fi mujtama'atihim min al-mahasin wal makarim. Kadhalika kwa yale ambayo watu wameweka katika mujtamaa wao, kunako mambo yaliyokuwa mazuri, kunako tabia zilizokuwa njema. Bimaana kana kwamba shekhe yuko anakushareheshea neno al-urfu, hapa tunakusudia nini? Wama stalahu alayhi min almuwada'ati walhayati aljamilati arraiqa.
Kadhalika na yale ambayo watu wanatembelea kwayo katika vitu ambavyo vinawafiki ada zao, maumbile yaliyokuwa mazuri, arraiqa ay asafia, nzuri iliyokuwa safi, mimma tastahsinuhu aluqulu wa taqbaluhu alfitr, katika vitu ambavyo akili inavikubali, inaona kwamba ni vitu vizuri na maumbile ya kiubinadamu yanakubaliana na hicho kitu. Kuna wakati mtu unafanya kitu unasikia mtu anakwambia si ushoti huyo uko unafanya, si ulofa huyo uko unafanya, bimaana umefanya vitu ambavyo viko kinyume na utu. Huyu inakuwa ni katika ukosefu wa adabu, inakuwa ni katika ukosefu wa adabu, hata kama itakuwa ni kitu ambacho kinakwenda sambamba au dini haijapinga hicho kitu, dini haijapinga hicho kitu, lakini kimekwenda kinyume na urfu, watu wanakuhesabu vibaya. Kumbe ni vyema wewe kuachana na hicho kitu. Wal adabu shar'iyya fil jumla, adabu ya kisheria tukizungumzia sasa bil umum, kwa ujumla, tatarawaha baina ma yajibu al-akhdh bihi wama yustahabbu at-tahalli bihi wa yaqbuhu tarkuhu. Inazungurukia adabu ya kisheria inatembelea katika vitu ambavyo ni lazima mtu kuvitenda, ni lazima mtu kuvitenda, na inapendeza mtu kujipamba kwa hiyo tabia, na pia ukikiacha hicho kitu unakuwa umefanya jambo libaya. Hii ndio tabia. Bimaana tabia inafuatana kwa kufanya kitu ambacho ni lazima kukichukua, inapendeza kujipamba nacho, haifai kuachana na hicho kitu. Bimaana Muislamu huwe mwenye kutamka maneno yaliyokuwa mazuri, usiwe mwenye kutukanana, usiwe mwenye kutetana, usiwe mwenye matusi yote yamekujaa wewe. La, inabidi Muislamu ujipambe na akhlaqi zilizokuwa njema. Sheikh akaendelea kusema wala shakka anna almar'a idha akhadha nafsahu biistimali hadhihi aladab, bila shaka ikiwa mwanadamu atajipamba mwenyewe kwa kutumikisha hizi adabu, akatumikisha hizi adabu, akaweka katika maisha yake, katika harakati zake, katika matendo yake yote, warawadaha ala alqiyami, na akajizoweza kusimama kunako hiyo adabu, akaitembelea au akatembelea bimuqtadaha, akatembelea vitu vyote ambavyo vitakuwa sababu ya kumpeleka kwenye hizo adabu zilizokuwa njema. Hatta sarat lahu kal'adati rasikha, mpaka hizo adabu zinakuwa kwa mwanadamu kana kwamba ndio inakuwa maumbile yake ya kawaida yaliyomdhibiti kwenye mwili wake. Ndio maana Waswahili wanakwambiaga mazoea hujenga tabia. Bi maana ukijizoelesha kitu mwisho na mwisho inakuwa ndio tabia yako. Jizoeleshe kuwa unawasalimia wadogo, wasalimie wakubwa, itakuwa ndio tabia yako ya kupenda kusalimiana. Mfurahie mkubwa kwa mdogo, onesha uso wa bashasha mbele ya kila mtu, zungumza na kila mtu vizuri. Maadamu tu haijaa katika maasi, zungumza na kila mtu vizuri, utapendwa. Faqad hasana dunya, mtu huyu ambaye atakayekuwa amepambika na adabu, la shaka atakuwa ameipendezesha dunia yake. Wa hasana uqbah, na bila shaka atakuwa ameulinda mwisho wake, utakuwa uko vyema. Sheikh akaleta nukta akisema fadlul adabi wal khuluqil hasan, ubora wa adabu na tabia njema. Kuna ubora gani? Adabu ina faida gani? Adabu ina malipo gani? Adabu ina ubora upi? Mtu kuwa na tabia nzuri mbele za kila mtu kuna faida gani? Kwa nini mtoto si wakosefu wa adabu sisi yote? La. Sheikh anasema inna adaba almar'i unwanu saadatihi wa falahuhu, hakika adabu ya mtu ndiyo page, ndiyo unwani ya maisha yake mazuri, ndiyo unwani ya kufaulu kwake. Wa qillata adabihi unwanu shaqawatihi wa bawaruhu, Na bila shaka ukosefu wa adabu wa mtu, uchache wa adabu wa mtu inakuwa ni utambulisho, ni unuani ya maisha yake mabaya, wa bawaruhu, na pia inakuwa ni sababu ya khasara, kukhasirika. Famastujliba khairu dunya wal akhirati bimithli al-adab, hakuna kitu chenye kinavuta kheri ya dunia na kheri za akhira kama mfano wa adabu. Adabu ni kitu ambacho kinaleta kheri zote. Ukitaka uishi maisha mazuri duniani, kuwa mwenye adabu. Ukitaka maisha mazuri kesho akhera, kuwa mwenye adabu. Adabu ni kitu kizuri sana kwa kila mwanadamu. Wala stujliba hirmanu khairai dunya wal akhira bimithli qillati al-adab, na wala hakuna kitu ambacho kinaleta kuikosa kheri za duniani na akhera kama vile mtu kuwa mkosefu wa adabu. Ukiwa mkosefu wa adabu, elewa ya kwamba umekosa kheri nyingi. Kheri za duniani umezikosa, kheri za akhera umezikosa. Anasema shekhe, inna man kathura adabuhu, hakika yule ambaye adabu zake zitakuwa nyingi, adabu yake itakuwa juu kabisa, sharufa wa in kana wadia, atakuwa mtukufu hata kama alikuwa ni mtu wa chini. Wasada wa in kana ghariba, atakuwa kiongozi hata kama atakuwa ni mgeni. Kawaida mtu hawezi akatawala nchi na sio mraia wa hiyo nchi. Haiwezekani mkongomani awe presida wa Burundi, awe presidenti wa Burundi. Haiwezekani Mrundi aende kuwa presidenti wa Tanzania, la. Lakini adabu yako utaisabilika kwamba wewe ni kiongozi, wewe ni mfano wa kiongozi. Wa ba'uda swituhu wa in kana khamila, kadhalika jinsi alivyokuwa anajulikana kutakuwa mbali hata kama amekuwa ni mtu mvivu. Mtu alikuwa anajulikana kwa tabia za uvivu, mtu alikuwa anajulikana kwa tabia chafu, alikuwa mashuhuri. Lakini unapobadilika ukawa mtu mwenye tabia nzuri, ukasifika kwazo, tabia nzuri zikazidi, basi ule umashuhuru wako ambao ulikuwa unajulikana kwao utakuwa ni wenye kupotea. Wakathurat alhawaiju ilayhi wa in kana muqattira, kadhalika watu watakuhitajia sana hata kama utakuwa uko bakhili, yani hata kama utakuwa hauna kitu, mtu uko fakiri, uko maskini, kwa tabia zako nzuri watu watakutafuta, watataka hata wasikie fikra zako, watataka wapate nasaha zako, kutokana na nini? Na husnul khuluq, tabia zako nzuri. Akasema Sheikh, inna takmila al-adabi wa tahdhib al-akhlaqi la min maqasidi shari'ati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika kukamilisha adabu na kuziweka sawa akhlaqi, tabia pia kuziweka vizuri, hivi vitu viwili ni katika malengo ya kisheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika malengo ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaqi, wa fi riwaya innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hadithi ya kwanza imepokea Imam Ahmad, ya pili akaipokea Imamu Al-Baihaqi kwenye Sunan al-Kubra, na hadithi zote Imamu Al-Albani amesema kwamba ni sahihi kwa njia zake, zinapeana nguvu hadi zinakuwa sahihi. Innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, kwa hakika nimetumwa kuja kutimiza tabia zilizokuwa njema. Liutammima makarima al-akhlaq, nije kutimiza tabia zilizokuwa tukufu. Hii ndio misio miongoni mwa malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuja na tabia njema. Kwa hiyo mtu usijione uko msomi wa dini, unasali sala tano, unaswaumu, unatoa zaka, lakini ukawa mkosefu wa adabu, hapo bado hujachukua manhaji salaf salih. Bimaana mtu kujinasibisha kwenye manhaji salaf sio mujarrad tu kupiga rudud, sio mujarrad tu kusali kusaumu, la, kadhalika al-akhlaqu al-hasana, akhlaqi njema ni katika manhaji salaf salih. Anasema Ibn Abd al-Barri kwenye kitabu chake At-Tamhid, Kitabu cha pili ukurasa wa 332. Yadkhulu fi hadha al-ma'na as-salah wal fi hadha al-ma'na as-salah wal khair kullu. Kwenye hii maana ya salihul akhlaq panaingia hemo as-salahu wal khairu kullu, panaingia hemo mambo yote mazuri, mambo yote ya khairi yote. Kila jambo lizuri linaingia kwenye neno salihul akhlaq, kila jambo la khairi linaingia kwenye salihul akhlaq, kwenye makarimul akhlaq. Wadinu, dini pia inaingia humo ndani. Walfadlu, na kadhalika ubora, fadhila inaingia katika neno salihul akhlaq. Walmurua, utu, personalite, ubugabo, hivi vyote vinaingia kwenye salihul akhlaq. Al-ihsan, kutenda wema inaingia kwenye salihul akhlaq. Al-adlu, uadilifu unaingia kwenye salihul akhlaq. Fabidhalika bu'itha liyutammima, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametumwa kwa hayo kuja kuyatimiza, kuja kuyakamilisha. Kwa hiyo tujisifu kwa tabia njema, tupambike kwa tabia ambazo zitakazokuwa njema. Akasema pia mtunzi wa kitabu, walidha kana jamilul adabi wa husnul khuluqi hadiyahu wa sha'nahu alayhi salatu wassalam. Kutokana na hayo ndiyo maana adabu njema, tabia njema ni katika mwenendo wake Mtume na ni katika mambo yake ambayo aliyokuja nayo, katika maumbile yake, katika akhlaqi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa waqad madahahu Allah fi qawlihi, vipi utakanusha kwamba Mtume hakuwa mwenye kuja kufundisha akhlaqi njema na ilhali Allah amemsifu aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe ni mwenye tabia nzuri za hali ya juu. Wakafasiri wafasiri neno khuluqin adhim, anasema Ibn Abbas, la ala dinin adhim, wewe uko kwenye dini iliyokuwa tukufu ambayo ni dini ya Uislamu. Uislamu unafundisha adabu. Wewe unajiita Muislamu alafu unakuwa mkosefu wa adabu, ni mapungufu katika Uislamu wako. Wapo wengi ambao wamesilimu kutokana na akhlaqi njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanaweza wakaikubali da'awa yako kwa sababu ya tabia zako njema tu, ila ukiwa mwenye tabia mbovu, mwenye tabia chafu, watu watakukimbia. Utakuwa hata ukitoa mauidha watu wanasema ah, yule mkosefu wa adabu. Kumbe adabu ni jambo la muhimu sana. Anasema Atiya radiyallahu anhu, la ala adabin adhim, bimaana wewe ni mwenye adabu iliyokuwa tukufu. Anasema Aisha radiyallahu anha, kana khuluquhu alquran, akhlaqi za Mtume, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an, mwanzo hadi mwisho ilikuwa ni Qur'ani tu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye dua zake alikuwa akipenda kusema katika dua ulistiftah, sala zake za usiku akisimama, miongoni mwa dua alikuwa akiomba, alikuwa akisema ihdini li ahsanil akhlaq, niongoze katika tabia zilizokuwa njema zaidi. La yahdi li ahsaniha illa ant, hakuna mwenye kuongoza katika tabia njema zaidi isipokuwa wewe Allah. Wasrif anni sayyi'aha, na uniweke mbali na tabia mbaya zaidi. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, hakuna wa kuniweka mbali na tabia mbaya isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Imam al-Qurtubi rahimahullah, neno li ahsani al-akhlaq, tabia njema zaidi, ay li akmaliha, zilizokamilika zaidi, wa afdaliha, na zilizokuwa bora zaidi, wa hiya al-khuluqu sahih, nazo ni tabia njema, walkaffu anil qabihi, na kujiweka mbali na tabia chafu. Waqila lilqiyami bilhuquqi, wakasema pia ahsanil akhlaq, tabia njema zaidi ni mtu kusimama kwa kutenda mambo yaliyokuwa haki, kutenda haki, wajibu wako na kuwajibikia wewe, kusali, kumwabudu Allah, kumtendea wema wazazi wako, kuishi na waja zako au warafiki zako, kuishi nao kwa wema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na uishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba. Ila mimi na wewe ni mara ngapi katika ibada zetu tunakumbukaga kumwomba Allah tuelekeze katika tabia zilizokuwa njema? Hatukumbukagi kuomba hizi dua. Tizama leo mazingira tunayoishi ndanimo, ukosefu wa adabu umekuwa mwingi, si yani hadi hata wasomi wa dini kuna wale ambao wameisoma dini lakini hawana tabia zilizokuwa njema. Maamuma tunawafunza kitu gani? Hawa maamuma wanaweza wakaipenda dini kutokana na akhlaqi zetu sisi wenye kuwafundisha ile dini. Tuwe na tabia njema, itakuwa ni sababu ya kuwateka watu na kuifuata dini kiusalama. Wa fi sahihaini an Anas radhiyallahu anhu qala, imekuja hadithi katika sahihi al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Anas akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ahsana an-nasi khuluqa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mtu mwenye tabia njema zaidi kuliko watu wengine wote. Rawa al-Bukhari Muslim. Alikuwa ni mtu mwenye tabia njema kuliko wengine wote. Na ndio maana tukumbuke, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume ndiyo kiigizo chetu bora. Kumbe tumuige yeye, tuchukue akhlaqi njema kutoka kwake. Leo watu tunaiga wazungu, tunaiga ugenini, tunatupa mila zetu, maadili yetu ya Uislamu tunaacha pembeni kwa kufuata utamaduni unaokuja kisasa. Tunaharibikiwa hadi na kizazi pia kinaharibika. Ndio maana Sheikh anasema wala shakka anna almuslima alladhi yulzimu nafsahu bittiba'i makarimi alakhlaqi wa mahasini aladabi muttabi'un lahu alayhi salatu wassalam. Bila shaka hakika Muislamu ambaye anailazimisha nafsi yake kufuata akhlaqi njema na kufuata tabia zilizokuwa nzuri, mtu huyu anakuwa amemfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumbe inabidi tujipambe kwa tabia zilizokuwa njema. Chukua kitabu kinaitwa Ash-Shamailul Muhammadiyya, maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uone jinsi alivyokuwa Mtume, maisha yake alikuwa aje. Soma vitabu vya sira upate kuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa anaishi aje, upate kujifananisha naye. Soma vitabu vya hadithi upate kuelewa Mtume alikuwa anaishi aje. Chukua kitabu cha Imamu al-Bukhari Al-Adab al-Mufrad, soma hichi kitabu upate kuona adabu zinakwendaje, na vingine vitabu ambavyo vinazungumzia adabu. Anasema Sheikh, walidha kana dhul khuluqi al-hasani habib al-khalili Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndio maana kutokana na hayo, mwenye tabia njema, mwenye tabia nzuri, huyo ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habiba ni kipenzi, al-Khalili ni kipenzi wa hali ya juu, ni kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadithi kwenye Sunani Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mfuate vizuri ya maneno, inna min ahabbikum ilayya, hakika yule ambaye anapendwa na mimi zaidi miongoni mwenu, wa aqrabikum minkum minni majlisa yawm alqiyama, na atakuwa karibu na mimi siku ya kiyama miongoni mwenu, atakuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama. Ahasinakum akhlaqa, ni yule ambaye atakayekushindeni tabia njema. Ya subhanallah, tunaomba Allah tujalie tu watu wenye tabia zilizokuwa njema. Kadhalika anasema Sheikh, wala gharwa ba'da hadha an yakuna dhul khuluqi alhasani akmala an-nas imana, hakuna ajabu, wala gharwa ay la ajaba, hakuna ajabu baada ya haya yote mtu akawa ni mwenye tabia zilizokuwa njema, tabia za hali ya juu, akakuwa ni mwenye imani zaidi kuliko watu wengine wote. Bimaana mtu mwenye tabia njema ni Muislamu akawa na tabia njema, huyo bila shaka ana imani zaidi kuliko mtu ambaye ni Muislamu alafu yuko na akhlaki zisizokuwa nzuri. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iko kwa Imamu Tirmidhi, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Mwaminifu ambaye imani yake imekamilika zaidi ni yule ambaye atakayewashinda wengine tabia njema. Mwaminifu ambaye akhlaqi zake zitakuwa njema, zitakuwa nzuri kuliko wengine wanadamu, huyo ndiye ambaye yuko na imani iliyokamilika. Huyo ndiye ambaye imani yake ipo juu. Kwa hiyo tukitizama haya mambo yote, haya masala yote yako yanatuhimiza katika ubora wa akhlaq, watu kuwa na tabia njema. Allah tujalie nasi pia tuwe miongoni mwa watu wenye kusifika kwa tabia zilizokuwa njema. Basi tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie ilmu yenye manufaa. Tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kupambika kwa akhlaqi zilizokuwa njema. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuifuata manhaji salafi kama jinsi inavyostahiki. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.